Mimi nataka niwahakikishie kitu kimoja, ya kwamba sisi na nyinyi hatutawachana. Hawa ambao wanaamini ya kwamba maendeleo ndio ipatikane, lazima warudishe wengine nyuma. Nataka nyinyi mjue ya kwamba mkiwa kwenu nyumbani mko na serikali ya kitaifa ambayo itawasimamia mpaka dakika ya mwisho. Tunaelewana wenzangu? Kwa sababu hakuna Mkenya ako na haki ya kutisha Mkenya mwenzake. Na yale ambaye mnaomba, tukishamaliza kuvuka hapa, wakati ukifika wa kuangalia mipangilio ya vile Kenya itakaa miaka ya kwenda na kusonga mbele, mimi kura yangu iko na nyinyi. Sijui kama tumeelewana. Tumeelewana? Wakati ukifika, kwa sababu lazima utafika, tutakuwa pamoja. Sawa sawa? Kwa sababu lazima kila Mkenya aweze apate haki yake, lazima kila Mkenya ajisikie ya kwamba hajafinyiliwa pahali alipo. Si ni namna hiyo? Tumekubaliana. Lakini kwa sasa, wakati tulitembea, wakati ya campaign, tuliwaahidi na tukasema ya kwamba tutawapatia hizo sub county, kwa sababu hata tukigojea yale ya mbele lazima tuangalie ya sasa, si ndio? Si ndio? Yale ambayo tuko na uwezo sasa ya kutimiza, ya? Na tukakubaliana ya kwamba tutawapatia sub county mbili, Mabera na Ntimaru. Si hiyo tulitangaza wakati tulikuwa pamoja? Na tunajua hizo zikiwa ni kumaanisha ya kwamba jeshi ikija kuandika sasa nafasi zimeongezeka. Polisi wakija kuandika nafasi zimeongezeka. Si ni kweli? Na idara zote za serikali zikija kuandika mko na nafasi nyingi zaidi. Si ni namna hiyo? Ile mumeomba leo ni ya kwamba mwataka DC wafike, ndio tuidhinishe ya kwamba hizo imekuwa, si ni kweli? So niwatangazie leo ya kwamba kutoka wiki ijao maofisa wanajipanga katika Mabera sub county. DC wenu atakuwa anaitwa Patrick Mumali, anakuja next week. Katika Ntimaru sub county DC wenu atakuwa Anthony Munari na atakuwa hapo next week. Si ni namna hiyo wenzangu? Na ndiyo kazi iendelee, si ndio hivyo? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Wakati sasa tunachunguza mambo ya budget, tutaangalia vile tutaweka pesa ya kutosha na ndio sub county headquarters iweze kujengwa na ndio tuendelee namna hiyo.